Denise Bidot, mwanamitindo maarufu nchini Marekani, amevunja ukimya kuhusu kuvunjika kwa uhusiano wake na rapa maarufu Lil Wayne. Akiwa na uchungu mkubwa sana na hisia kali, Denise amefichua kile alichokipitia nyuma pazia la mahusiano yao ambao kwa muda mrefu yalionekana kuwa ni ya amani, ya faraha na yenye heshima. Kwenye mfululizo wa video alizoshare kwenye Insta story yake vya Instagram alizozichapisha Mei 12, yani siku ya jana, siku ya kuadhimisha mama duniani, Denise alieleza kuwa Lil Wayne alimtaliki ama alitangaza kuachana naye kupitia ujumbe mfupi wa simu. Kilichomuumiza zaidi ni kwamba wakati huo Denise alikuwa katika hali ya kujiuguza baada ya kufanya upasuaji wa kurekebisha mwili wake maarufu kama Mommy Makeover. Akiwa bado hajajiweza vizuri, Denise alisema kuwa Wayne alimpelekea msaidizi wake kumtoa yeye na binti yake katika nyumba yao. Nipo kwenye hali ya kujiuguza, bado sijapona, siwezi hata kuinua boksi. Alafu ananitumia msaidizi wake aje kuniambia kwamba niondoke siku ya mama, alisema Denise kwa sauti ya maumivu. Hata kunipa muda kujiandaa. Hii ni zawadi yangu ya siku ya mama duniani, akamhoji. Kilichomuumiza zaidi ni kwamba tukio hilo lilitokea siku chache kabla binti yake kusherehekea siku ya kuzaliwa. Kwa Denise, kitendo hicho hakikuwa tu cha kusikitishwa bali ni cha kudhalilishwa na kukosa utu. Uhusiano kati ya wawili hao ulianza mwaka 2020, ingawa walikuwa na siri na waheshima. Mashabiki walikuwa tayari wamekwisha kufahamu, na hii ni baada ya kuonekana kwa pete ya uchumba aliyokuwa amevalia Denise. Kwa miaka kadhaa walionekana pamoja katika picha za kimahaba mitandaoni wakiashiria mapenzi ya dhati. Lakini kwa mujibu wa Denise, nyuma pazia kulikuwa na huzuni uliojificha kwa muda mrefu. Nilimpenda, nilimpa miaka ya maisha yangu, lakini alinitupa nje kama mgeni asiye na maana yoyote, alisema kwa sauti yake ikitetemeka kwa uchungu. Lakini mambo hayakuishia hapo. Denise alidai kuwa Wayne alikuwa tayari amekwisha kuandaa wanawake wengine wawili kuchukua nafasi yake. Alithibitisha hilo kwa kuchapisha video na picha za wanawake hao, akiwemo Lanette West, nyota wa TV show itwayo MILF Manor. Alidai kuwa wanawake hao walikuwa wakisafirishwa kwa ndege ya daraja la kwanza kwenda kukutana Wayne. Alienda mbali zaidi na kumuita Renette mvunjaji wa nyumba na kueleza kuwa si mara kwanza kwa Wayne kushiriki katika mahusiano mengine ya siri. Kingine kikubwa ambacho kimeweza kuwagusa wengi ni baada ya kuweka wazi kuwa alikuwa akipigwa mara kwa mara na rapa huyo. Ameshawahi kunipiga na najua mimi sio kwanza, imekuwa kimya kwa muda mrefu sana, inatosha, alisema kwa sauti nzito. Kwa sasa Denise amesema kuwa anaomba msaada kutoka kwa mashabiki zake ili kupata wakili wa kumwakilisha, ishara kuwa ana mpango wa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Lil Wayne, ingawa hakuna mashtaka rasmi ambayo tayari yamekwisha kuwasilishwa. Tuhuma hizi zinaweza kuwa na athari kubwa sana kwa rapa huyo, hasa ukizingatia kuwa ni mtu maarufu kwa umma. Kwa upande wa Lil Wayne, mpaka sasa baada ya video hizi kuweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii, hajafunguka lolote, licha kuwa hii ni suala ambalo limeweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kufuatia tu kueleza kuwa amechukua maamuzi kumwacha mwanamke huyo ambaye amekuwa naye kwa muda tena kwenye siku ya mama duniani. Hii hapa ni SnS Management.
Wayne literally kicked me and my daughter out on Mother's Day today. And I am just recovering from surgery. I am 5 weeks out from a full mommy makeover. I can't even lift boxes, but this man has his assistants and people coming to help kick us out today. And broke up with me on Mother's Day through text.
And my birthday's next weekend.
And her birthday's next weekend. And I leave to New York this week for all the Sports Illustrated press. When I tell you that I am absolutely unsure on how to even process my emotions, if you all got lawyer recommendations, please send them because, you know? I know he has two girls being flown in today, and who knows how many plethora of girls he has. I've been nothing but supportive to this man, loved him till the end of the fucking world, but you literally flew me, uprooted me from New York City where I was living, and brought me here for this bullshit. That's crazy, you guys. These men really be taking advantage. And it's not just the emotional abuse. This man has actually laid a fucking hand on me. Nah. Nah. And I took it, you know what's crazy is they always say, we're so stupid for love. And I thought it was a mistake. But I know other women he's put his hands on. And today, it's okay. We're about to go back to the house that we live in together. And we're going to see what really goes down, because this is absolutely crazy and a new low even for him.